Nikakuja na pombe na yeye akakuja na hiyo kube, so tukaikula asubuhi, macho na akili zikabadilika, tukaanza kukojoa kwa barabara tukienda on the way, tumekutana na walimu. So na nakumbukanga the funny part of it, na nilikuwa saa hiyo ni mtoto wa pastor. Tulienda kukojoa saa ya assembly saa 2 asubuhi. Nilienda secondary form 1, tukachoma shule. Nilipochoma shule mimi nikatoroka.
Ukiwa form 1.
Eh, nilikuwa ile cover up ya kwamba huyu ni mtoto wa pastor, but deeper in the curtain nilikuwa nafanya vitu very dangerous. Kuimba naimba, tukiingia kuomba naomba, tukiingia kuhubiri niko na hiyo experience juu babangu ni pastor. Unaona, but sijaokoka. I'm a pretender. Yeah, actually high school teacher, boarding mistress, she was my girlfriend.
Boarding mistress. Mlidate for how long?
Yeah, tulidate for 2 years. Juu nikiwa hapo alikuwa girlfriend wangu throughout mpaka akakuwa promoted akakuwa principal.
Sasa ulikuwa unakatia wasichana ambao wako na pesa, wanaingia box.
Eh, Wanaingia box.
Juu wewe ni mchungaji, kumbe unataka pesa.
Eh, Exactly. Juu nataka hiyo pesa, juu maisha sio. Mapasta wananga mtu wa kuambia siri zao. So they have a lot of pleading, wako na kilio katika moyo kwa sababu wanataka kufanya vitu fulani ambazo zita meet standard ya society ya saa hii, lakini juu hana na part of faith haimruhusu, so inabidi kufanya a lot of hidden tricks ambazo ni za kuiba. Hata mara mingi unasikianga ati watu wakisema hii pastor ni waizi, ni wakora. Actually huwa sio waizi, ni hali inawasukuma.
That sugar mummy alikuwa anajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu?
Eh, alikuwa anajua. Actually she was ni mtu ambaye nikienda kuombea watu ama nikihubiria watu door to door, nikirudi anajua, ananiambia, ananihug, pole, pole sana umeombea watu, sijui umeombea watu sana hivyo. So alikuwa anajua.
Na mlijuania wapi?
Tulijuania tu katika hii door to door ministry.
So umeenda kumhubiria.
Eh, namhubiria. Kafika time hata nikikuja kwake hana shida, ananiambia kila siku make sure nakuja hapa uniombee.
Kwa hivyo hata pia alikuwa na roho na wewe.
So ni kama alipenda mtu ameokoka pia ama pastor.